Natisha, Babeli yameruhusu ushoga, Babeli kaleta machafuko, Babeli, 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 Babeli wewe, je, umeanguka.
Karibu na kuanza kipindi chetu cha jioni ya leo. Nafikiri wengi wanaendelea kujiuliza kuna nini hapa. Amen. Nasema sema amen ya bie kule ngambo.
Amen.
Hii jioni ni jioni njema ambayo tunatafuta kuanza, ni mafundisho. Maybe unaingiaga katika kanisa fulani na hivi vitu ni mara yako ya kwanza kuviona, wala pastori wako bado hajakuonyesha kuna nini katika Biblia. Ni vitu vya Biblia hivi ambayo unatafuta profite ujue hivi vitu vinatafuta kuongelea nini katika maisha yako. Amen. Eh? Kwa hiyo kabla ya kuanza maneno yote, acha tuanze na maombi. Bila maombi sisi peka tutaweza kitu. Kwa hiyo tutaenda kuingia katika maombi na kumuonesha Mungu tunamshukuru, maombi ya shukurani kwa kupata tena kibali muda na wakati. Karibu nyote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unakaa juu ya makerubi na maserafi, ninakushukuru muumba wa mbingu na nchi kwa kupata kibali jioni ya leo. Huko Mungu unatosha kwa miujiza yako makubwa. Baba, acha viumbe vyako ulioviumba katika dunia hii vione mkono wako magharibi ya leo. Kwa yote itakayopitikana, mfalme wetu, unaamini Mungu utukufu itakurudilia. Acha kila kazi itakayopitikana eneo hii ipite chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante mfalme wetu. Ninajua masikio ya watu wengi imefungwa zamani, bali ulivyowafungua wanafunzi wako wapate kukuelewa wa milele. Mungu, ninakusihi pia wafungue masikio yao ya ndani kama vile ya nje, wapate kuelewa usemi wako. Baba, peke yetu hatuna na ujanja sana ya kuweza kuwaelewesha, bali tunahitaji msaada kwako. Asante mfalme na Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, atakaa pamoja nasi muda na wakati, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bila kugawia, hii ni kundi yenyewe inahusika na mambo ya mafundisho. Ukakuwa uko na upungufu fulani, unaweza kujoin tu na unapata mafundisho kwa wingi. Na tunahusika na kufundisha, bali bila kugawia, hatuna na maseremoni mingi. Mwalimu wa leo ataenda kutufundisha kuhusu hivi vitu mko naona hapa, ambayo biko miaka katika mabiblia, lakini bado hawajapata kibali ya kuweza kuvijua. Amen. Eh?
Amen.
Kwa hiyo ninakusii wewe uliokuwa mbali na uko karibu, umupatie Mungu dakika hii kidogo ili usikie neno lake. Biblia inasema taifa langu linapotea kwa kukosa kujua. Utakapokosa kujua neno la Mungu, ndugu yangu, sijidanganye kama utaokoka. Utakapoishi katika dunia na ujue kweli ya Mungu, hata kama unatowaka je, hauwezi ukaokoke. Kwa hiyo inakubidi usikie na ujue ili utembelee. Hauwezi kumwabudu Mungu usiyemjua. Amen. Eh?
Amen.
Ni must hapa. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Amen. Haya, kwenye muda huu wa jioni ambapo watu wanafanya shughuli zao za kawaida, wengine wanashughulika na mambo ya kuzisha, wengine wanafanya shughuli ya kwenda kuzisha mainite. Njoo na sisi tunaprofite mwi wakati batu baendelee kusikiliza kwa neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio, popote uko unanifuata msoko, kubarabara, hata uko unapita, tunakuomba tu kitu kimoya, ututegee masikio ili upate kujua kweli na kweli ikuweke huru. Kwanza, bila kuponda muda, tunachukua kitabu chetu cha Biblia, maana kama wewe unaitwa Mkristo, ujue kitabu yako ya imani ni Biblia.
Na kama wewe ni Muislamu, kitabu yako ya imani ni Qur'ani. Sasa Ukristo na Uislamu ni nini? Ni mafundisho ambayo yanapatikana katikati ya vile vitabu viwili. Kama uko Muislamu unakataa kufuata maneno ya Mungu ambayo yanaandikiwa katika Qur'ani, ujue wewe sio Muislamu wa kweli, ni Muislamu wa uongo. Na kama wewe ni Mkristo unadai kwenda mbinguni, lakini maneno ya Biblia yenyewe inaandikiwa katika kitabu hicho, unapokataa maneno ambayo yanaandikiwa ndani ya Biblia, ujue wewe sio Mkristo, wewe ni muongo. Kwa maana imani inakuja kwa kusikia, na si kusikia nyimbo, sio kusikia mambo mengine, ni kusikia maneno ya Mungu. Njoo kwa maana muda huu wa jioni tunapenda utege masikio ili usikilize maneno ya Mungu. Na kwa hiyo tunaenda kuchukua kitabu yetu ya Isaya, Isaya yake ile ya 58 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini? Karibu msomaji. Isaya ya 58 na verse yake ya kwanza, Biblia inasema nini?
Tunasoma kitabu cha Isaya 58 mstari yake ya kwanza. Kitabu kinasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama baragumu, uhubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Aha. Piga kelele usiache. Safi, safi sana. Endelea. Rudilia na nyumba ya nani? Rudilia tena hiyo andiko, mtumishi wa Mungu.
Piga kelele.
Piga kelele,
Ni kitabu cha Isaya 58:1 inasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama baragumu,
inasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama baragumu.
uhubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yuda dhambi zao.
Safi. Aha. Amen. Kumbe sisi kama tumekuja hapa, kuna watu wanatutazama, wanasema hao watu wanachanganyikiwa, wanakosa vya kufanya. Acha nikwambie, sisi makelele yetu inaweza kusababisha mtu mmoja aokoke kwenye soko hii ya Dzaleka. Ndio kwa maana Biblia inatupatia kibali jioni ya leo, inasema tupige kelele tusiache, twende kuwahubiria watu wa Mungu makosa yao, na twende kutangazia nyumba ya Yakobo dhambi zao. Unajua kwenye makanisa tunazoea kuambiwa mambo ya kutufariji, mambo ya kutuweka moyo, na watu wote wanakuwa kuZaleka banapenda kusikia mahubiri ya kuwafurahisha kwa masikio, banapenda wabambie pokea, pokea nyumba, pokea gari, pokea, pokea. Na watu wako pale, watu bazima, na wao wanasema anapokea. Na mtu alimpokeza gari mkanisa, lakini anatoka pale kukanisa mpaka kunyumba la mkulu. Sasa ile gari alipokea iko wapi? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa sisi tunapiga kelele ili twende tuambie watu makosa yao na kisha tuwahubirie watu dhambi zao, kwa sababu kama hujui makosa yako, kama hujui dhambi zako, hautajua kama uko unatembea namna gani na Mungu. Inabidi ujue makosa yako, inabidi ujue dhambi zako ili upate kujirekebisha na ukuwe pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na tunajua watu kabisa katika kipindi hiki cha mwisho hawapendi injili, batu hawapendi mahubiri, batu walikuwa wanatarajia patuchie mabafu ya mingi, nyimbo zipigwe, batu wacheze ndomboro, ile ndomboro, lakini wanatia tu jina la Yesu. Hatutakuwa na ile tabia ya kupiga ndomboro sisi. Si tunakuwa kutangaza dhambi za watu, tunakuwa kukosoa watu makosa yao, na njoo tunajua watu hawapendake injili. Baba, kamata kitabu cha Yeremia, Yeremia yake ile ya 6.
Yeremia ngapi? Kitabu cha Yeremia 4:6 kinasema,
Yeremia 6 mstari wa 10. Yeremia 6 mstari wa 10.
kitabu cha Yeremia 6 mstari ya 10.
Aha.
Kitabu kinasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Aha. Niseme na nani na kushuhudia ili wapate kusikia?
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, kumbe masikio ya watu haikutahiriwa,
wala hawawezi kusikiliza.
kumbe watu hawapendi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawana furaha ndani yake.
Tazama. Amen. Unaona, kumbe watu wa leo hawapendi kusikiliza maneno ya Mungu. Panapohubiriwa injili ya kweli, maneno ya Bwana yanageuka matukano na makelele kwa masikio yao. Lakini wakati wanapiga ligala, maneno ya Mungu maneno ya ligala inawafurahisha, lakini maneno ya Mungu kwa watu wenye ila Inageuka matukano na machukizo ndani yao. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi siku ya leo tunapenda watu wajue kweli, ili na kweli iwaweke watu huru. Na watu siku hizi za mwisho puke wajue kweli, inabidi wafanye nini? Inabidi Mungu mwenyewe asaidie, Mungu mwenyewe aseme na watu wake. Sasa Mungu anakuwa anafanya namna gani ili watu wajue, jinsi ya kutembea naye? Mungu anafanyaga nini? Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Amosi sura yake ya 3 na mstari wa 7.
Kitabu cha Amosi sura 3
Na mstari wake wa 7.
Mstari ya 7, kitabu kinasema,
Ndiyo.
hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini anafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Aha. Aha. Amen. Kumbe huyu Mungu wa mbinguni tabia yake awezaki kufanya kitu chochote bila kufunulia watumishi wake manabii. Kama Mungu anapenda kufanya jambo ambayo watu wanatakiwa wajue, hawezi kuleta kwa n'importe qui. Ataifunulia nabii wake ili huyo nabii apate kutangaza maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa katika Biblia kuna wanabii wengi. Ni nabii gani ambaye tutaenda kujua mambo ya siku za mwisho, mambo ambayo yanatuhusu? Kwa sababu hapa mbele yangu mkitazama mtaona picha hii, mapicha ambayo mnaona, wengine wanaona visanamu tu, wengine wanaona wanyama, wengine wanaona mwanamke kwa yulu ya mnyama mwekundu. Watu wanajiuliza hivi vitu ni vitu gani? Sasa kumbe kuna Mungu aliyefunua hii mambo tangu zamani kwa vinywa vya manabii. Sasa tunapenda tujue ni nabii gani mwenye tutaendako ili atufunulie hii maneno ambayo tuko naiona hapa. Tukamate kitabu chetu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wake wa 14 hadi 15.
Kitabu cha Mathayo 24:14 hadi 15. Kitabu kinasema, na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na alafu mwisho utakuja.
Aha. Safi. Endelea. Amen.
15.
15.
Basi wakati munapoona chukizo la unabii,
Rudia msomaji vizuri.
basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli nabii kisimama kwa pahali patakatifu, yeye asomaye afahamu.
Tuendelee. Safi. Haleluya. Amen, amen. Kumbe hapa tunampata nabii ambaye Yesu Kristo anatupeleka kwa yeye, ili tutende kumuuliza huyo nabii, atatuambia ni mambo gani ambayo itatokea ili siku za mwisho zifanye nini itokee. Kwa sababu watu bote beko naenda kukanisa, banaingia kwenye makanisa, beko naenda kumwomba Mungu ili siku ya mwisho bapate uzima wa milele. Sasa ili siku ya mwisho ifike, Yesu anatuambia inabidi twende tumuulize nabii Danieli ni mambo gani ambayo inapaswa kufanyika siku ya mwisho ili mambo yote ipate kufanya nini? Kutimia. Na huyu nabii Danieli aliona nini? Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona kwa Danieli, Danieli atuoneshe kuna mambo gani ambayo itafanyika siku za mwisho. Na bila kupenda muda, ndugu mpendwa, napenda nikwambie somo ya leo iko intitulé, inasema machafuko ya uharibifu imesimama pahali patakatifu. Machukizo ya uharibifu imesimama pahali patakatifu. Hiyo ndiyo somo ya magharibi ya leo, na hiyo somo iko na subtitle yake. Pa kuivumbula hiyo machukizo ya uharibifu, inasema inabidi tuchunguze unabii wa Biblia. Kumbe tukichunguza unabii wa Biblia tutavumbula hii machukizo ya uharibifu jinsi gani inasimama pahali patakatifu. Ukiiona mzuri, utaona na macho yako na utagundua kwamba dunia inaisha. Kama ukingani unatembea, unauza makeup ya mingi, unatembea unajipatia fieri, ujue dunia itakunjwa kama karatasi na itatupwa kwenye moto, na kiburi ya mwili wako haitakuwa na kitu. Njoo kwa maana tunabidi tujifunze unabii wa Biblia leo ili tupate kujua ni mambo gani ambayo ishatokea, tujue tulikuwa wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo Yesu Kristo anatutuma kwa nabii Danieli. Kwa hiyo kamata kitabu cha Danieli, Danieli sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza.
Biblia inasema nini?
Kitabu cha Danieli sura 1 mstari yake ya kwanza.
Ndio.
Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalema na kuuzunguka kwa vita.
Endelea. Safi. Endelea.
Bwana akatoa Yoakimu mfalme wa Yuda mkononi mwake pamoja na nusu ya vyombo vya nyumba ya Mungu, akavipeleka katika nchi ya Sinari kwa nyumba ya Mungu wake.
Endelea. Safi. Aha. Leta habari.
Akaingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Maliza.
Mungu akasema na Aspenazi mkubwa wa watowashi wake aingize wengine wa wana wa Israeli, hata wa uzao wa kifalme na wa wakubwa.
Aha. Wapi? Basi, haleluya. Kumbe hapa tunaona huyu mfalme wa kule wake wa pili. Biblia Takatifu inasema nini?
Kitabu cha Biblia 2 mstari yake ya pili kinasema,
Danieli 2 sura ya pili inasema nini?
Danieli 2 sura ya pili.
Aha.
Alafu mfalme akaagiza waite waganga na wachawi.
Anza mstari wa kwanza.
Wa kwanza inasema, na katika mwaka wa pili wa utawala wa Nebukadneza,
Aha. Katika mwaka wa pili wa utawala wa Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto,
Nebukadneza mfalme kumbe aliota ndoto. Safi.
roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Aha. Safi.
2.
Aha.
Alafu mfalme akaagiza waite waganga na wachawi na wafumu na Wakaldea ili waelezee mfalme ndoto zake.
Endelea. Endelea. Basi simama kidogo, simama kidogo.
Basi
Kumbe tunakuta huyu mfalme Nebukadneza mwenyewe alikuwa anatawala hapo Babylon. Kipindi anachukua Waisraeli anawapeleka kule kwenye mji wake, ilifika mwaka wake huyu ambao Biblia inataja, aliota ndoto, na hiyo ndoto ambayo aliota, hiyo ndoto ikampotea. Akaenda kuagiza wafumu, waganga wake, wachawi wake waende kumtabiria ndoto. Kwa hiyo mtu anayehitaji haya mafundisho kwa kina, namba yetu ya simu iko hapo na atatupata na tutamfundisha. Sisi tunaenda kwa uharaka zaidi kwa sababu ya muda, na tutaenda kufika kwenye machukizo ya uharibifu ili watu wapate kujua kweli na kweli waweke huru. Sasa huyu mfalme Nebukadneza aliota sanamu kubwa kama hii hapa ambayo mnaiona mbele yangu. Nebukadneza aliota sanamu kubwa ambayo kichwa chake kilikuwa cha dhahabu na hii mikono yake ilikuwa ya fedha, tumbo yake hii ilikuwa ya silva, na hii miguu yake ilikuwa ya chuma, na huku kwenye nyayo ya miguu ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa hii mambo Nebukadneza hakujua maana yake ni nini. Sasa wakati mtumishi wa Mungu alikuwa hapo, Daniel alienda kuitwa, akaenda kutabiri ndoto ya huyu mfalme, akafasiria, akamwambia mfalme, maana ya hii ndoto ambayo uliota, hiki kichwa cha dhahabu inamaanisha utawala wako wewe Nebukadneza, na hii mikono hii ambayo uliona ni tawala mbili ambayo itakuja nyuma yako, ni utawala wa Uperesia, wa Umedi na Uperesia. Utawala wa Nebukadneza ulianza, na utawala wa pili ulikuwa ni wa Umedi, Bamedi na Baperse. Na mwenyewe alikuwa anatawala kwenye utawala wa pili alikuwa anaitwa ni Darius. Darius alitawala kwenye utawala wa pili, na kwenye utawala wa tatu akamwambia ni utawala wa Kigiriki, utawala wa Kigiriki ambao unaitwa kwa lugha nyingine ya Kiswahili utawala wa Kiyunani. Na mwenyewe alikuwa anatawala hapa alikuwa anaitwa Alexander Mkubwa. Na wakati alimuonesha utawala wa nne, huyu utawala wa nne ulikuwa unamaanisha utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ambaye alikuwa anatawala hapa alikuwa anaitwa Mfalme Kaisaria, Cesar le Grand. Hapa ndipo penye mafundisho yetu ya jioni ya leo. Sasa tunaacha kwenye Danieli 2, twende kwenye Danieli 7. Twende Danieli 7 na mstari wake ule wa kwanza. Biblia inasema nini?
Kitabu cha Danieli 7 mstari ya kwanza.
Ndiyo.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshazari mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake juu ya kitanda chake.
Ndiyo. Safi.
Alafu akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya maono haya.
Safi. Endelea.
Danieli akatoa Neno na kusema, nimeona katika maono yangu usiku na tazama,
Na kusema nini? Akaona katika maono yake ya usiku na tazama.
pepo nne za mbingu
Aha.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Aha.
3.
Aha.
Na nyama wakubwa wane wakapanda toka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Na nyama wakubwa wane walitoka kutoka mumaji, walikuwa na namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai.
Nyama wa kwanza, simama mtumishi wa Mungu. Nyama wa kwanza mkiangalia kwenye sanamu yangu, amechorwa hapa kwenye hii sanamu ambaye Danieli aliona anafanana na simba na mabawa ya tai. Ni huyu hapa. Endelea.
Niliona mabawa yake yamefutua manyonya, na alinyanyuliwa juu ya nchi, kusimamishwa juu ya miguu miwili kama mtu.
Aha. Endelea. Endelea. Endelea.
Alipewa moyo wa mtu.
Endelea.
5.
Aha.
Na tazama, nyama mwingine ya pili kama dubu, naye alinyanyuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake.
Aha. Simama mtumishi wa Mungu. Kumbe mnyama wa pili alikuwa anafanana na dubu na alikuwa na mifupa mitatu kwenye kinywa chake. Huyu nyama ni wa pili ambaye huyu Danieli alienda kuota kwenye nchi ya Wakaldayo, huko kwenye mji wa Babeli. Nyama wa pili alikuwa anafanana na dubu, Mfransa anaitwa ours. Tuendelee, nyama mwingine.
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake katika meno yake.
Safi.
Wakamwambia, simama, kula nyama nyingi.
Okay, simama. Endelea.
Nyuma ya maneno haya niliangalia na tazama, mwingine kama chui aliyekuwa juu ya mgongo wake mabawa mane ya ndege.
Aha. Aha. Okay. Aha. Kumbe huyu mnyama wa tatu ambaye Danieli aliota alifanana chui. Chui ndio huyu hapa ambaye Danieli aliona. Aliona nyama wa kwanza anafanana simba, nyama wa pili anafanana dubu, nyama wa tatu anafanana na chui. Endelea, nyama mwingine.
Nyama yule
Aha.
alikuwa na vichwa vine vile vile, akapewa mamlaka.
Aha. Endelea.
Nyuma ya maneno haya nikaona katika maono ya usiku, na tazama, nyama ya ine ya kuogopesha na mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, akakuwa na meno ya chuma, akakula na kuvunja vipande vipande, kakanyanga baki kwa miguu yake.
Aha. Ndiyo. Nyama wa nne. Ndiyo. Aha. Endelea. Aha. Aha. Ndiyo. Safi.
Naye alikuwa mbali na nyama zote waliokuwa mbele yake.
Aha. Ndiyo.
Naye alikuwa na pembe 10.
Aha. Endelea.
Nikaangalia sana pembe zile, na tazama, pembe nyingine ikapanda katikati yao, pembe kidogo mbele yake tatu za pembe za kwanza ziliongolewa.
Aha. Endelea. Aha. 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 Endelea.
9.
Aha.
Tazama, katika pembe hii yalikuwa macho kama macho ya mtu, na kinywa
Aha. Basi simama kidogo mtumishi wa Mungu. Kumbe tunakuta nyama wa nne alikuwa tofauti na wanyama wote, ni huyu hapa. Alikuwa na pembe 10, kisha kukavunjika pembe tatu, kukatokea pembe ndogo ambayo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Ilikuwa na kinywa na kinywa kama cha mwanadamu, lakini haikuwa na masikio. Maana huyu pembe ndogo hana masikio, asikiaki mtu. Yeye anasemaka tu na anaonaka tu, lakini kusikiliza asikiaki. Alionekana katika mnyama wa nne. Biblia inaendelea kusema kama huyu mnyama wa nne alikuwa na meno ya chuma, alikuwa akikula na kuponda mabaki yake pasipokuwa na huruma. Huyu ni mnyama wa nne. Tukienda kuambatishana hii maono ya Danieli na maono ya Nebukadneza, ni maono ile ile. Ni kwa sababu Mungu alipenda kumfunulia mtumishi wake Danieli. Kama kisi Mungu alisema kule kwenye kitabu cha Amosi sura yake 3 na mstari wa 7, alisema Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii. Kumbe huyu mtumishi wa Mungu nabii Danieli alionyesha maono makubwa ya mambo ambayo itatokea siku za mwisho. Sasa katika makanisa zetu tunabakia huko na distraction, hatufundishi hii maneno. Wapasero wanatutambukia hii maneno, watuambii. Sisi tunaingia hapo tunatoa sadaka zetu, tunapeleka madizieme na maendizieme, tunapeleka na makuta na makuta, lakini hii mambo kumbe inachukua Yesu alisema wakati mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama pahali patakatifu, ambayo ni neno la nabii Danieli, anayesoma na afahamu. Lakini watumishi wa Mungu hawana muda kutufafanulia hii maneno. Wako na muda kutuambia pokea, wako na muda kutuambia acha nikwambie na sauti ya kuchacha, wako na muda kutuambia oh, mimi niko naona gisi unabarikiwa, niko naona gisi mbingu inafunguka kwako, mbingu itafunguka kwako, bado haujajua Mungu anataka nini pa maisha yako. Kumbe Danieli alifunuliwa mambo ya siku za mwisho. Inabidi mtumishi wa Mungu, wewe makukiri kwenda mbinguni, unataka kwenda mbinguni, inakupasa kwanza ujue hii mambo ambayo iko hapa, njoo utajua gisi gani utaenda kutoa sadaka mzuri, gisi gani utampelekea pasere yako makuta. Lakini kama hujui hivi, mwambie pasere yako unifundishe kwanza hivi. Akishindwa kimbia kama risasi. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tunakuta mnyama huyo wa nne alikuwa tofauti na wanyama wote. Alikuwa na pembe 10, alikuwa na meno ya chuma, alikuwa na macho kama ya mwanadamu, alikuwa anasema maneno makubwa. Endelea na usome, mtumishi wa Mungu.
Na kinywa kinachosema maneno makubwa.
Kumbe huyu mnyama alikuwa na kinywa cha kusema maneno makubwa.
Nikaangalia hata viti vya ufalme viliwekwa, na mmoja aliye mzee wa siku akaketi.
Nikaangalia, akaketi.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Endelea, endelea,
Kiti chake cha ufalme kilikuwa ndimi za moto, na barangumu yake moto unaowaka.
endelea, endelea.
10.
Ndiyo,
Na moto wa moto ukatoka ukapita mbele yake, elfu elfu wakamtumikia.
safi safi. Simama hapo mtumishi wa Mungu. Kumbe wakati huyu mnyama alionekana, akakuwa anasema maneno makubwa ya makufuru, viti kumbingu vikawekwa vya hukumu. Hapo ndipo siku mtumishi wa Mungu ujue, wakati unakufa ujue na maandiko ya rekodi yako inafungwa. Wakati uko unatembea pa dunia ujue kuko kitabu kwenyewe uko na rekodiwa matendo yako. Ukikufa leo rekodi yako inafungwa. Hata kutoke papa kutoka Kurome akuya kuombea kufanizia misa ya bafu, ujue rekodi yako imefungwa. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Siku huyu mnyama alionekana, ndipo na viti vya kumbingu vikawekwa kwa sababu ya hukumu. Sasa Nebukadneza aliona msanamu na huyu Danieli akaona banyama. Haleluya. Sasa hawa banyama ni vitu gani? Vinamaanisha nini? Maneno ya hii manyama tukiachia batu hapa batajiuliza sasa maana yake ni nini? Na sisi hatukuja hapa juu tumeache mfumbo. Tunapenda mjue kweli na kweli waweke huru. Enda Danieli hiyo 7 na mstari wake wa 17. Danieli 7 mstari wa 17.
Danieli 7 mstari wa 17. Nyama hawa wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Endelea. Endelea.
18.
Ehe.
Lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme na kumiliki ufalme milele, ndiyo milele na milele.
Ehe. Endelea. Ehe.
19.
Ehe.
Alafu nikataka kujua maana ya kweli ya nyama ya ine aliyekuwa mbali nao wote, ya kuogopesha sana, mwenye meno yaliyokuwa na chuma
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe.
na kucha zake za shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyanga baki kwa miguu yake.
Ehe. Endelea. Basi simama hapo kidogo. Kumbe Biblia hailombi profete akuye hapa anze kusema robo popo popo popo, hatutaki. Tunataka Biblia ijisemee yo peke, maana Biblia inajisemeaka. Maana ya huyu nyama wa ine ni nini? Maana ya baba nyama bote bana ilikuwa ni nini? Biblia inasema ni wafalme wane ambao wanapasha kutokea kudunia. Kumbe Yesu Kristo alisema wakati mtakapoona chukizo la uharibifu likisimama pahali patakatifu, ambayo iliwahi kunenwa na nabii Danieli, anayesoma na afahamu. Inabidi kumbe falme zile zitokee mdunia, na hiyo falme ile itakapotokea ndipo mwisho utatokea wa dunia. Kumbe kama hujajua kujifunza hapa bafalme baine benye batatokea mdunia ili mwisho ufike, bado kingali wanakuchanganya kwa kanisa, ungali wanakuongopea nyuma ya mgongo. Sasa hapa banyama bane wanasema ni falme ile. Kwa Danieli tulisema ufalme wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa Umedi na Uperesia. Ufalme wa tatu ilikuwa Ufalme wa Kigiriki, na ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi, ufalme wa Kirumi, donc Roman Empire. Kumbe huyu mnyama wa nne maana yake ni Roman Empire, ni utawala wa Kirumi. Haleluya! Kumbe huyu Roma inabidi kwanza afunuliwe, ndio mwisho fanye nini ufike. Sasa watu hawapendi kufunua hii maandiko kwa sababu wanawoga, banasikia boga wa kufungwa, banasikia boga wa kwenda mprison. Lakini Biblia inatuambia waoga wote hawataenda mbinguni. Watu wanazania ni boga wa kwenda kutoalete usiku. Wakati unafikia usiku unasikia haja ya kwenda kutoalete, ukifungula mlango usiku unasikia boga, bule boga haina njoo bule boga. Ni boga wa kutangaza injili. Wakati unasikia boga wa kusema kweli kwa sababu ya injili, hautaenda mbinguni. Kumbe huyu mnyama wa nne anamaanisha utawala wa Kirumi.